Ni mtanange wa aina yake ambao tunaushuhudia hapa katika dimba la Majimaji Songea. Timu zote kwa pande zote mbili kuonekana kukamiana katika mchezo wa siku hii ya leo. Hii ni Ligi Kuu Tanzania Bara ikiendelea na matangazo haya yapo live, tupo mbashara kwa ajili ya kuhakikisha kuwa tunakuletea matangazo haya kupitia hapa hapa Hengetv. Na cha msingi tu ni kusihi sana endelea kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na chochote kinachoendelea katika dimba hili la Majimaji Songea. Kama hujasubscribe basi bonyeza hilo neno subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele na kisha kuendelea kusikiliza nini kinaendelea hapa katika dimba la Majimaji Songea, wenyeji Mbeya Kwanza wakiwakaribisha wagosi wa kaya ama Coastal Union. Na ukiangalia mashabiki waliojitokeza ni wengi kwa ajili ya kushuhudia mtanange wa siku hii ya leo, kwa sababu timu zote kwa pande hizi mbili kuonekana kukamiana kwa siku hii ya leo kwa ajili ya kuhakikisha kuwa inajizolea alama tatu katika mchezo huu wa siku hii ya leo. Mpaka sasa Mbeya Kwanza yupo nafasi ya mwisho, nafasi ya 16 akiwa na alama 15 akiwa amecheza mchezo 20, akifuatiwa na Tanzania Prison mwenye mchezo 20 alama 19. Lakini Mbeya Kwanza anacheza na Coastal Union ama Wagosi wa Kaya ambao wapo nafasi ya 13 wakiwa na michezo 20 wakiwa na alama 21. Utofauti hapa ni alama 6 kati ya Mbeya Kwanza na Coastal Union. Katika huku juu kabisa ni Young Africans mwenye alama 51 akiwa na michezo 19, lakini Simba michezo 19 alama 41, akifuatiwa na Namungo nafasi ya tatu alama 29 michezo 20, akifuatiwa na Azam nafasi ya 4 mwenye alama 19 michezo mwenye alama 28 michezo 19. Moja kwa moja tunakupeleka uwanjani Mbeya Kwanza wakiwa ndio kwanza wanamiliki mpira, lakini kikosi kwa maharaka haraka kilichoanza kwa siku ya leo cha Mbeya Kwanza ni Abbas. Kikosi kilichoanza kwa cha Mbeya Kwanza ni Abbas na Mwanyamiza Chuku Majangi Msonjo Mwasimba Kyombo Soji Mwajanga Jia Onana, kikiwa chini ya usimamizi wa Mbwana Makaka. Katika upande wa substitution namuona Kimata Levocatus Minga Ediga Kandulu Laizin Mpepo pamoja na Mbise, kikosi kikiwa chini ya usimamizi wa Mbwana Makaka. Na mechi mwisho ya Mbeya Kwanza walicheza na Biashara United. Biashara United walikuwa wenyeji na kuibuka ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mbeya Kwanza. Na moja kwa moja katika upande wa Ruvu Shooting yeye alicheza na Tanzania Prison ambapo mchezo ulitamatika kwa Tanzania Prison kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Wagosi wa Kaya. Moja kwa moja kikosi kilichoanza kwa siku ya leo cha Coastal Union, mpira ukiwa live hapa kuelekea upande wa Mbeya Kwanza wakiwa wanarusha Coastal Union. Ni kikosi namba 1 Mbisa Hamza Almilaji Amani Ada Akupan Gustafa Abdul Francis Benedict Vincent. Katika upande wa substitution Mohamed Shiga Idrisa Musin Kisingi Ambrose Chambo Kitenge pamoja na Haji Ugando. Hiyo ndio lineup ya kikosi kilichoanza kwa siku ya leo cha Wagosi wa Kaya ama Coastal Union. Mashabiki wamejitokeza kwa namna yake, mpira unapigwa kuelekea upande wa Coastal Union. Moja kwa moja nikusimulie kidogo kabla ya kuanza. Dakika 45 za kipindi cha kwanza Wagosi wa Kaya waliingia wakiwa na shauku ya kupata mabao ya mapema kabisa katika dimba hili la Majimaji Songea, wakiwa wamealikwa na Mbeya Kwanza. Na ukiangalia mechi ni ya hali ya juu ambapo kila mmoja anapambana asishuke daraja na asishuke asirudi ligi kuu, aliendelee kusalia ligi kuu Tanzania bara. Lakini kwa siku hii leo Mbeya Kwanza wenyewe wanaonekana kupambana kwa hali ya juu ili wasishuke walikotoka, make msimu huu wa kwanza ndio Mbeya Kwanza amepanda na wanaonekana na dalili ya kushuka daraja kucheza ligi daraja la kwanza. Na ukiangalia mashabiki waliojitokeza si wengi kivile, lakini ni mpira swafi ambao unaonekana katika dimba hili la Majimaji Songea. Marefali wakiwa na utimamu wa akili, wakiwa wamejiandaa kisaikolojia kwa ajili ya kuendesha mtanange huu maridhawa kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kuwa wanachezesha kabumbu safi katika dimba hili la Majimaji Songea. Kama hujasubscribe basi bonyeza neno subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele na usipitwe na chochote kinachoendelea katika dimba la Benjamin William Mkapa. Umiliki wa mpira ni Coastal Union ambao wanaongoza mpaka sasa, wana umiliki wa asilimia 51 katika upande wa Mbeya Kwanza ukiwa na asilimia 49. Ni mtanange wa aina yake ambao Coastal Union wanaonekana kuwa kudominate mtanange huu. Ndo kwanza mpira upo katikati, wakielekea upande wa Coastal Union, vijana wa Mbeya Kwanza. Na matangazo haya utakapata kupitia hapa hapa Hengetv na moja kwa moja. Kabla hatuja kupeleka moja kwa moja kwa ajili ya kuanza simulizi za sauti tukiwa hapa katika dimba la Majimaji Songea, tunapata break fupi na kisha tunakuletea matangazo ya moja kwa moja tukiwa hapa live katika dimba la Majimaji Songea, Mbeya Kwanza versus Wagosi wa Kaya ama Coastal Union, Ligi Kuu Tanzania Bara.